Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Sam Simba, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club, kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa nusu fainali, si ndio? E bwana Sam, ulishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya APR, ulishuhudia mchezo dhidi ya mchezo Young Africans dhidi ya Red Arrows.
Naam.
E bwana Sam, hebu tuanzie hapo. Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, nini unakiona?
Yaani kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kukutana siku tena kama ya leo.
Ndio.
Mbele ya SM 500. Ingelikuwa mimi nina uwezo nisingekutanisha Simba na Yanga, ingelikuwa hakuna kanuni.
Sam.
Ni mapema mno kukutana Simba na Yanga. Yaani ingelikuwa mimi nina uwezo na ingelikuwa hakuna kanuni, mimi ningeshauri wasikutane Simba na Yanga. Kwa nini nimeongea hivyo? Simba muunganiko wake ni mdogo. Wachezaji bado hawafahamu dabi yetu. Dabi ya Kariakoo. Wachezaji wana wiki tatu. Wanaenda kukutana na mechi yenye pressure kubwa ambayo yani uzani wake ni mkubwa mno. Kwa wachezaji wana uzoefu, lakini hii ni dabi ambayo inaweza ikakuweka juu na pia inaweza ikakupoteza kabisa. Wasiwasi wangu ni pressure ya wachezaji ambao wametoka kwenye ligi ambazo labda ni ndogo.
Hawajakutana na
Hawajakutana na full house ambao tayari juzi kuna baadhi ya wachezaji wameshangaa sana kuona ni uwanja umejaa, alafu wanaambiwa kwamba hili ni tamasha.
uwanja unajaa.
Bado mechi ya Simba na Yanga ambayo ndo dabi kubwa, mji nchi inasimama. Kwa yote kwa yote, mimi ingelikuwa kama labda ni uwezo wangu nisingeweza kuikutanisha Simba na Yanga kwa mapema, kwamba Simba ina baadhi ya wachezaji ambao tayari bado kwenye chemistry hawajakutana. Lakini yote kwa yote kanuni zinaruhusu, usipopeleka timu uwanjani unaadhibiwa. Ukiangalia mechi ya Yanga na Simba kwenye matamasha, Yanga ni ile ile, ila kwenye tamasha sidhani kama kuna shabiki wa Yanga alikuwa anahitaji kuiona Yanga mpya. Yanga ilikuwa haina upya wowote, ila walikuwa wanaenda kutimisha mwendelezo wao wa siku ya Mwananchi. Na kuja kwenye upande wa Simba, naam, walikuwa wanaenda kutimisha sherehe yao ambao walianza wiki mpaka tarehe 4 ambao ndio ilikuwa kilele cha siku ya Mwananchi.
Walikuwa wanamaliza sherehe.
Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans walikuwa baadhi ya wachezaji wote wanachama na mashabiki wao wanawafahamu. Mchezaji ambaye kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni mgeni ambaye wanachama hawamjui, sio kwenye ugeni wa kikosi, ule uzoefu wa kumuona kila siku au kila baada ya msimu ni Shadrack Boka peke yake.
Waliobakia wote wanawajua.
Wote ina maana wanajuana, na ndio maana kuna watu
Na Simba na Yanga dabi wanaijua.
wanajua, na
Sio Baleke, sio Chama, sio Dube. Wamecheza dhidi ya Simba.
ndio maana point yangu inakuja hapa. Wale Simba wote ni wageni,
Hawajui Young Africans.
hawajui kwanza hii Tanzania ni nchi ya namna gani.
Hawajui full house ya kwa Mkapa.
Baadhi yao wengi wameona kama surprise. Simba walijitahidi kucheza ule mchezo wao kwa walifungua booster. Wamefungua booster zote ili wanachama na mashabiki wawajue kwamba wamesajiliwa wachezaji wa namna gani. Kwa sababu Simba walikuwa hawajaonekana. Kwa hiyo walicheza ni pale ndo Simba wamemaliza. Kwamba walikuwa wanajiuza kwa mashabiki kwamba sisi jamani, mimi ndo Kajefa. Jamani, mimi ndo nani Deborah Fernandez. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki ya Mavambo, Deborah Fernandez Mavambo.
Fernandez malizia Mavambo.
Kwa wao walikwenda kujiuza kwa mashabiki kwamba sisi tumesajiliwa Simba. Kama mlikuwa mnasikia, sisi ndo wenyewe, je, tunaingia? Kwa hiyo ina maana kama walikuwa wanaingia moja kwa moja, ina maana sasa hivi ndio maana mashabiki wa Simba wanatoka kifua mbele kujiona kwamba wao wana kikosi bora ambacho kinaweza kwenda kukompiti na Dar es Salaam Young Africans. Na Yanga siku ile walivyocheza wameenda kubalance mechi. Na ndio maana mimi saa nyingine huwa nikiangalia kuna wale mashabiki wa Fia timu ambao wanasema kwamba mimi tunaenda kufanya 1 2 3. Naambia jamani, tujaribu kuongea na kubakisha maneno. Huu ni mpira. Hii ni dabi. Kama ni dabi lazima tuwe tuna maneno ya kubakisha, kwa sababu lazima uheshimu mpira na pia umheshimu mpinzani unaenda kukutana naye. Si ndivyo? Kwa hiyo nikiangalia Simba walicheza mpira mzuri sana kwa sababu walikuwa na deserve kucheza vile. Walikuwa hawajajulikana kwa mashabiki. Kwa hiyo ni lazima mashabiki waende pale kuwaona Simba tunasajili kiasi gani cha wachezaji ambao sisi tulikuwa tunasikia watu wako Ismailia. Hawa ni wachezaji wa namna gani? Wachezaji wamecheza kwa uwezo wao wote, kwa Sababu walikuwa hawajajulikana na ndo siku ya kwanza. Ili uingie kwenye vichwa vya mashabiki lazima uoneshe kitu. Kwa Yanga walikuwa hawana jipya la kucheza kwa sababu obvious Yanga ni kikosi kile kile kilichokwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kikosi ni kile kile ambacho kimechukua CRDB. Kwa hiyo maongezeko ya wachezaji ni wachache, ambao wale wachezaji walioongezeka Dar es Salaam Young Africans wanaijua ligi vizuri ya Tanzania, wanaijua dabi vizuri ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi naamini game itakuwa nzuri, game itakuwa ina pressure kubwa, na yoyote atakayechanga karata yake vizuri, mimi naamini kesho ataibuka na ushindi.
Atakechanga karata yake vizuri?
Ataibuka na ushindi.
Sam, watu wanamuona mtu kama Okejepha, wanamuona mtu kama Fernandez Mavambo, wanaamini Simba msimu huu wana kitu wanaidai Young Africans.
Hivyo kwa sababu
Mchezo wa ngao ya jamii, Young Africans aonekana na kikosi bora, lakini Simba nao wanasema kuna kitu wakakifanye pale kwa Mkapa. Unafikiri maajabu hayo yapo kwa Simba Sports Club?
Ndio maana nikasema na uheshimu sana mpira
Mpira wa miguu unaupa heshima yake unatoa matokeo katili.
vibaya mno, na pia dabi na uheshimu mpira vibaya mno, na pia naiheshimu dabi. Vile unavyokwenda na matokeo yako kichwani, yani inakuwa ni against na kile utakachokwenda kukuta kwenye pitch. Kwa sababu gani? Tumeona Simba juzi wamecheza na APR.
Umeona robo.
Deborah Fernandez Mavambo alifunga goli, pasi ikitoka kwa nani? Ikitoka kwa Joshua Mutale. Anaipokea akiwa iko open na kuweza kufunga lile goli la kwanza. Lakini hapo hapo kocha wa APR alifanya sabu, akamuingiza Tadeo Lwanga, akaona namba 6 yake inavuja, akamuingiza Mvunja Kuni. Hatujamuona tena Deborah akifanya zile movement ambazo tulikuwa tunaziona. Kwa hiyo ilikuwa sasa anaogopa, kwa sababu kuna moja Tadeo Lwanga alimuingia akamchezea rafu. Kama unavyomjua Tadeo Lwanga ni mvunja kuni mzuri. Kwa hiyo ina maana zile attempt ambazo tulikuwa tunazifanya Deborah mwanzo, ile namba 6 ya mwanzo ambayo kocha alikuwa kufanya sabu, hatujaziona tena zile movement za nani? Za Deborah. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya matukio kwa wakati. Si ndivyo? Ni kiungo mzuri sana namba 8, lakini inategemeana anacheza na namba 6 wa namna gani, si ndivyo? Kwa hiyo sitaki kumaliza maneno. Tumemwona kwenye mechi moja alikuwa amecheza namba 6 mmoja akaja kufanywa sabu, hatujamuona tena wakati anakuja alivyokuja kusimama pale Deborah Tadeo Lwanga. Kwa hiyo inawezekana ni namba 8 mzuri wa kuweza kugusa na kuachia, au wakati ule anapata ile nafasi ya kufunga goli alikuwa open peke yake na kuweza kuamua kupiga ile shuti nje ya 18 na kuipa Simba ushindi wa goli la kwanza. Kwa hiyo sitaki kumaliza maneno kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ina mambo mengi sana nje ya uwanja. Ninaweza nikamaliza maneno kwa kuipromo sana timu yangu, lakini mwisho wa siku ikaenda ni tofauti na vitu ambavyo nimewalisha watu matango. Huu ni mpira, lazima ni uheshimu yote kwa yote. Atakayecheza vizuri, atakayeamka vizuri na kushika maelekezo ya mwalimu wake, mimi naamini atakwenda kupata matokeo.
Unaweka kati.
Mimi 50-50 kwenye hiyo mechi.
Samu, unaogopa sije watu wakakwambia.
Yani
Unaogopa Samu usije maji ya shingo kaa.
mimi nauheshimu mpira.
Unaogopa Tanzania ukakubali. Samu, kuna sehemu mzani unaelemea.
Hapo sasa nakuja, huo ni uhalisia wa mpira.
Yaani ninavyokusikia tunavyozungumza. Sasa mimi tunakwenda kwenye mtazamo wako wewe.
Mtazamo wangu mimi nikisema kwenye makaratasi, nikienda kwenye makaratasi, ina maana Simba ataingia kama underdog. Anaingia kama underdog kivipi? Si ndivyo? Lazima twende kwa hoja.
Ndio.
Nikiangalia Simba hii siwezi kuikompea kwanza na Yanga. Tunaanza kiuhalisia, tunaenda kwenye mechi zilizopita. Ukitaka kujua takwimu na namba za Yanga, mechi ya Yanga na Simba tulivyokutana, Simba alifungwa mechi zote. Ina maana sisi tulienda kumchangia Yanga ubingwa kwa pointi 6. Kwa hiyo head to head Simba alikuwa ana kiwango cha chini tofauti na Yanga alikuwa iko juu. Hiyo ni kwenye makaratasi. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi Yanga kwenye mechi hii kwanza huwezi kukombai kwa kikosi cha Yanga na cha Simba kwa sasa hivi, kwa sababu hawajakutana. Kwa hiyo huwezi kupata ya kitu ambacho mimi nakihitaji.
Tukihitaji wewe.
Kwa hiyo kwanza naiangalia Yanga iliyopita na Simba iliyopita, alafu ndo ninakuja kwenye mechi hii hapa. Kwa sababu logo za Yanga ni zile zile na Simba. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mechi iliyopita tulimfunga na hii tutaenda kumifunga kwa sababu wanapitia ile performance iliyopita. Kwa hiyo ndio mimi nakuja hapa kujaribu kuzikompare hivi vilabu viwili, Simba na Yanga. Simba anaingia kama underdog kwenye Matokeo ya msimu uliopita kwamba Simba alionyesha kiwango kidogo mbele ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naondoka na Yanga katika matokeo mazuri. Lakini siwezi kumhukumu mtu kwenye pitch. Kwenye pitch pale mimi naiweka 50-50.
50-50.
Naam.
Simba unamuona Stephane Aziz Ki, kuna kwenye kikosi cha Simba anaingia.
Anaingia, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kusema kwamba Aziz Ki sio kwa Simba. Aziz Ki hata ukimpeleka Mamelodi anacheza. Kwa sababu ni kiungo ambaye tumeona, kwa sababu ili umfananishe mchezaji na timu ambayo tayari kishakutana nayo. Sasa hivi siwezi kusema kwamba Mavambo nimpeleke Yanga kwa kiwango cha mechi moja, siwezi kumpeleka, si ndivyo? Kwa sababu bado
Pacome pale Yanga, pale Simba hii uliona juzi anacheza.
anacheza, kwa sababu nimemuona msimu mzima.
Sawa.
Na nimeona
Baleke pale unampeleka Simba hii anacheza.
bila shida Baleke anacheza kwa sababu nimemuona na ninamfahamu.
Eno nili Baka Ibrahim pale upeleke kikosi cha Simba anacheza.
Anacheza kwa sababu nimemuona zaidi ya misimu miwili mitatu.
Diarra.
Sasa yule ni top Africa. Ukisema Diarra ni top Africa kwa sababu mimi nawaheshimu.
Kwa hiyo kikosi cha Simba unaweza kusema Yanga wanaweza kaingia wote. Simba hii mpya ya msimu huu.
Kwa sababu hii Simba mimi bado sijaiona vizuri. Kwa sababu kwenye mechi moja mimi siwezi kusema mchezaji amecheza vizuri kwa kiasi fulani. Umeona? Kwa sababu walistahili Simba kucheza vile kwa sababu sisi hatujawaona. Kwa hiyo Simba pale walifungua booster kwenye kucheza ili waende kuonekana kwa mashabiki. Lakini sisemi kwamba Simba ile inaweza kuwa na consistency wa msimu mzima. Kwa sababu Simba kuna wachezaji, hakuna timu bado. Kocha anaenda kutengeneza timu. Si ndivyo? Yaani kuna wachezaji Simba, hakuna timu. Napozungumza timu ni tayari kocha ameunda first 11 kikosi chake ambacho anakwenda kuingia nacho. Si ndivyo? Sasa hivi tayari kocha anaweza kawa tayari ana kikosi kutokana na wachezaji ambao tayari ametrain kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi. Na ndio maana mchezaji kwenye mazoezi anamshawishi kocha kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Unaweza wewe ukaingizwa leo kwenye kikosi cha kwanza, ukaenda ukaharibu, hujaenda kama kocha alivyokutuma, akakutoa. Kulingana kuna mchezaji ambaye alikuwa anamwambia wewe utaingia badala ya mtu fulani, endapo akiharibu utaingia. Kwa hiyo ina maana ukienda kumfanyia kitu ambacho kocha hajakutuma, ina maana wewe unaenda kusababisha kocha akutoe kwenye first 11. Kwa hiyo mimi Simba pale sijaona bado kwamba kocha ataingia na kikosi gani. Picha halisi nitaenda kuiona tarehe 8 ambayo ni kesho. Ya mchezaji kweli huyu ni mchezaji ananishawishi mimi kwamba kweli niondoke naye kwamba ni mchezaji bora. Tutakwenda tarehe 8 kesho kumuona nani ni nani, kwa sababu Yanga wana kikosi bora. Bado Simba sisi hatuna kile kikosi ambacho tunasema hiki sasa hivi ndio kikosi chetu. Tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja hawezi kukushawishi. Tunahitaji mchezaji atengeneze combination nzuri, chemistry ya kwenye timu, kwamba huyu akipita hapa akiwekewa pale ataenda kuikuta. Hiyo ndio timu. Kwa hiyo bado mimi nahisi Simba wanajitafuta na tukiendeleza na mwendelezo ule ambao juzi wamecheza kwa kuonesha spirit nzuri, kama watakuwa vile vile na consistency nzuri vile vile, tutakuwa na kikosi bora sana ambacho kinaweza kutupa matokeo ndani ya miaka 3 hadi 4.
Bwana Sam, tumalize na hili hapa. Wasemaji wameambiwa bwana atakayechekesha sana ataleta mzaa mzaa kwenye football anapigwa bani. Anapigwa adhabu. Sam, unahisi adhabu itamkuta nani wa kwanza?
Yaani Ahmed Ally atakuwa wa kwanza. Yaani Simba atalipa faini mpaka wakome. Nafikiri Ahmed Ally rafiki yangu hatari sana. Yaani anatudanganya mpaka tunaona aibu wenyewe. Ukuta huu,
Anakwambia
Ukuta wa Eliko.
huyo mkwala.
Ukuta wa Eliko sijui nini. Hautoboki. Hasa katika top 4 kama ulikuwa hujui, shabiki wa S500. Simba ndio imefungwa magoli mengi katika Azamu, Yanga, Coast.
Sam.
Simba ndio ya mwisho tumefungwa magoli mengi sisi.
Afu unainonga na Shemalon Fondo.
Bwana we. Alafu tunaambiwa ule ni ukuta wa Eliko. Kwa yote kwa yote mimi nasema hizi kanuni ambazo TFF wamezitengeneza bodi ya ligi.
Msemaji hataki kuchekesha.
Yaani
Anatakiwa azungumze football, azungumze uhalisia. Sio anaama.
hiyo Ahmed Ally kila siku Simba atalipa fine kwa sababu ni mwandishi wa habari lakini haongei kile kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Yaani hilo ndo shida ya msemaji wetu. Haongei kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Kwamba tuna wachezaji wazuri, Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie waonyeshe vile viwango vyao ambavyo labda wametoka navyo sehemu moja kuja sehemu nyingine. Lakini tunaambiwa bwana kuna lichezaji hilo likisimama mawigi ya wanawake yote yanadondoka. Yaani ni wa jamani, mchezaji gani huyo? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unaleta comedy. Muda mwingine mimi nasema Ahmed Ally amezidi sana comedy. Yote kwa yote hii itatengeneza discipline. Ili ukiwa msemaji ongea kile kitu ambacho tayari management imekuamini wewe, ukipeleke public watu wakijue kwamba management inaongea nini kupitia mimi, nitawafikishia ujumbe. Wewe ni mwandishi wa habari, umesomea, lazima uwe na uweredi. Upo utani ambao unaweza kusema, kwa mfano kama kipindi kile Jelimulo anatuambia Simba matopeni. Ni kweli tuna uhalisia, tuna miaka mitatu hatujaenda kupanda ndege, sisi tunacheza mchangani. Kwa hiyo anatupa chachu ya kufanyaje, ya kuweza kupata motivate na sisi kushiriki kushindana na kuweza kuingia kwenye nafasi ya kwenda kwenye tournament za CAF. Kwa hiyo upo upinzani wa Simba na Yanga, ila usizidi. Yaani unatuletea comedy rafiki yangu. Sio. Hii inaonekana nyeusi unasema nyekundu. Hivyo vitu ndio mimi sivitaki kabisa.
Bwana Sam, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi. Nafikiri next time tutakutana tutajenga. Nafikiri kesho kwenye mechi tutaonana, au sio?
Hamna mbaya brother.